Ya wale waliokuwa na kadi zitakuwa ni ipi?
Mfumo huu hautambagua mtu yote. Alokuwa na kadi atakuwa na kadi, lakini mfumo huu mpya wa kadi hizi mpya utakuwa na maslahi makubwa sana kwa mwanachama. Nitoe mfano, labda ni reveal tu, kuna kampuni ya Ncard ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo kama wadau wa michezo kwenye kuingia viwanjani. Ncard ni kampuni ya serikali ambayo imepewa mamlaka ya kuidhinisha watu kuingia viwanjani na kukusanya mapato. Kupitia Ncard, mwanachama wa Young Africans atakuwa na kadi yenye muonekano au customized kuwa na muonekano wa Young Africans. Lakini kadi hiyo itakuwa na matumizi mengi. Ukiachilia mbali kumtambulisha kama mwanachama au mshabiki, lakini pia itakuwa na uwezo wa kumpa access ya kuingia viwanjani. Lakini pia itampa nafasi ya kutumia kuingia maeneo kama Sabasaba, kutumia vivuko vya ferries na pia kwenda kwenye mwendokasi. Kwa hiyo unaweza ukaona thamani kubwa ambayo tumeiweka Young Africans kupitia mfumo wa wanachama na mashabiki, na mfumo huo pia unaendana na hizo kadi. Kwa hizo kadi ukiachilia mbali kumtambulisha mwanachama mshabiki, lakini zitakuwa na nafasi ya kutumika kwenye maeneo mengine, kitu ambacho kwa sasa hivi mwanachama Young Africans mwenye kadi ya posta matumizi yake zaidi ya benki hakuna matumizi mengine. Kwa hii ni mfumo mpya ambao tumekuja nao kwa engage wanachama wetu na mashabiki. So tutawa engage wale ambao walikuwa na kadi zao za zamani, na kama wamelipia ada, maana yake wao watakwenda kwenye mfumo mpya wa kupata kadi mpya.
Process hii itafanyika kwa muda gani mpaka kufika wakati ambao mabadiliko sasa yatakuwa yamekamilika?
Ni mapema mno kusema leo tunafanya muda gani, kwa sababu hatua ya kwanza ilikuwa ni kuleta kupata baraka za wanachama. Wanachama wakiridhia, ndio hapo sasa secretariat itakaa kwa ajili ya kutengeneza mpango wa mkakati wa utekelezaji. Lakini kwa sasa, kwa sababu tulikuwa hatujui kwamba wanachama watatoa baraka kwa kiasi gani, ilikuwa imeishia kwenye level ya kuleta mapendekezo. Lakini tukitoka hapa tutakwenda kukaa na kutengeneza strategies za jinsi gani tutakwenda kutekeleza haya ambayo yamepitishwa leo.
Moja ya kitu ambacho mgeni rasmi amekigusia leo ni umakini katika utengenezaji wa timu, eneo ambalo GSM ambayo iko chini yenu imekuwa likisimamia kwa umakini mkubwa. Mmetengeneza mkakati gani sasa kuhakikisha mnaenda kutengeneza timu ambayo itakwenda kuwa na sura nzuri ya ushindani katika msimu ujao?
Mifumo hiyo tulishaanza, na kama unakumbuka wakati tunamtambulisha Coach Nabi, our main interest ilikuwa ni yeye kuja mapema kuiangalia timu yetu, kufanya assessment ya technical bench, kufanya assessment ya wachezaji, na amefanya hivyo, na kama tunavyoona anaendelea kushiriki kwenye mashindano ambayo yanaendelea, lakini kazi yake kubwa ni kuitengeneza timu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya kazi kubwa kwa kushirikiana na naweza kusema pillars tatu. Nguzo ya kwanza, pillar namba 1 ni technical bench ambayo iko chini ya Nabi. Eneo la pili ni administration ambayo kuna wajumbe wameteuliwa kwa ajili ya kazi hiyo, na eneo la tatu ni sisi kama wadhamini kusaidia financial support katika kusajili wachezaji. Na nikuibie tu siri, kuna kazi ambayo imeshafanyika na tumefika mahali pazuri. Ikifika wakati mwafaka tutaanza kureveal kazi hiyo.
Mmetenga bajeti kubwa kiasi gani kuhakikisha maeneo haya, kwa sababu mpira na kupata wachezaji bora inahitaji bajeti ya kutosha?
Specifically hatujawezi kudisplay hapa kiasi gani tumeweka, lakini kiwango kikubwa tutasajili wachezaji ambao value yao ni kubwa na value inajengwa na performance zao.